Kufuatia taarifa za kuumwa mahututi za msanii wa kizazi kipya Zanzibar, Hamid Sabur Soud maarufu kama Brian Boy kusambaa kwa kasi visiwani humo, Mshindo TV imefanya jitihada za kumtafuta Zenji Boy ambaye ni studio manager wa Stone Town Record anayofanyia kazi Brian Boy, na hapa anaeleza kwa undani.
Mmoja amelazwa kwenye kitengo cha ICU. Ni kweli Ben anaumwa, yuko hospitali. Muda huu ambao tunaongea yupo hospitali, mwezi mmoja amelazwa kwenye kitengo cha ICU. Huyu uliniuliza kuhusiana na taarifa za kidaktari. Nimepata kujua baada ya kwenda hospitali mara ya kwanza, alienda hospitali akaambiwa damu yake chafu, akapata dawa kadhaa, akatumia siku mbili, lakini kwa hali bado sio nzuri, akarudi tena hospitali akaambiwa pia malaria, na malaria kali. Sasa hapo hospitali ambapo alipimwa na kuambiwa kwamba na malaria, ni hapo ambapo alilazwa na kwa siku mbili, lakini pia ikafikia hali ikawa mbaya, akawa akapoteza fahamu kabisa, ndipo alipopata transfer ya kuhamishwa. Kwa hiyo hizo taarifa zote tumezipata kutoka kwa madaktari ambao kwa yeye ndo ameenda kufanya matibabu. Bado taarifa za kidaktari za awali ni kwamba amegundulika na matatizo ya malaria, lakini leo tumeenda kumcheki hospitali, hatukufanikiwa kumuona, lakini hivi saa 10 nadhani tutapata majibu ya daktari anayehusika anamshughulikia yeye kwamba wapi amefikia, lakini kilichomsababisha mpaka kufika hapo ni malaria. Hapana, yupo kwenye kitengo cha ICU mwezi mmoja, kwa hiyo sio kila mtu ataruhusiwa kuingia kuona kwa wakati anaotaka kumuona. Kwa hiyo wana prosesi zao pale. Ingawa jana na juzi hakuwepo hapo, kwa hiyo amehamishiwa siku ya jana pale mwezi mmoja, kwa sababu mwanzo hapo hospitali nyingine kwa transfer baada ya kuwa hali yake sio nzuri. Mimi kauli yangu nikisema msanii ni binadamu kama binadamu wengine. Kila kitu ambacho binadamu huwa kinamtokea kikawaida katika maisha, kuumwa, kuwa na nyakati za huzuni na furaha, basi na yeye ni binadamu yuko kwenye tatizo, anapitia situation na uvumilivu, na tumuombeeni kweli Mungu ampe nafuu, arudi tena kuendelea na majukumu yake.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.